Mtazamaji, nikaribishe tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Kubwa kuliko ni nahodha wa Yanga Soka Bakari Mwamnyeto amethibitisha kuwa klabu ya Simba ilionyesha nia ya kumsajili kwa ajili ya msimu 2024 na 2025. Mwamnyeto amesema kuwa viongozi wa Simba Soka walikuwa wanawasiliana na meneja wake kwa muda mrefu, lakini hakukuwa na makubaliano ya mwisho. Mwamnyeto ambaye ni mmoja wa wachezaji bora wa Yanga amesema, "Mimi ni mchezaji natafuta maisha, kwa hiyo sehemu yoyote mambo yakienda vizuri naweza nikacheza." Katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, Simba Soka walifanikiwa kumsajili Lameck Lawi, lakini walikuwa wakimfukuzia pia saini ya Mwamnyeto. Hata hivyo, mazungumzo hayakufikia tamati na Yanga iliongeza mkataba wake huku ikimpa ofa ya mshahara mkubwa wa shilingi milioni 10. Simba baada ya kushindwa kumpata Mwamnyeto walilazimika kuingia sokoni haraka kwa kufanikiwa kumsajili kijana mwenye kipaji Abdulrazak Hamza ambaye ameonyesha uwezo mzuri katika mechi zilizopita nafasi ya kucheza. Hayo ni maneno ya kwao Simba Soka. Kwa hiyo Mwamnyeto yuko njiani kuondoka. Tuendelee kufuatilia ili tujue amehamia wapi kijana huyu.